Mafundisho yalikuwa yanajitosheleza kuweza kumwelekeza kila hatua ambazo alitakiwa kuchukua. Ukiona mafundisho hayatoshi mpaka tena uende ukamwone mtumishi wa Mungu, kuna shida mahali fulani, kuna shida. Unajua, kwenda kumwona mtumishi wa Mungu baada ya mafundisho ni ishara ya kwamba kuna kitu katika mafundisho ambacho napingana nacho. Sasa cha kufanya niende nikamshawishi, ili hatua nataka kuchukua iweze kuthibitishwa kwamba ni sahihi, nikamconvince mtumishi wa Mungu. Sikiliza, mtumishi wa Mungu ni microphone, ni kipaza sauti cha Mungu. Utakuwa kwenye nafasi nzuri sana pale tu unapoweza kuyachukua mafundisho anayofundisha ukayafanyia kazi kuliko kumuona ana kwa ana. Kumuona ana kwa ana, yeye ni mwanadamu, anaweza akageuka kutokana na hali ambayo wewe unayo unaipitia. Ni mwanadamu. Kipindi ambacho ametoka kwenye madhabahu ni mwanadamu mwingine kama wanadamu wengine. Kwa hiyo mtu mwenye hekima ulichukua lile neno kama lilivyo na kupambana nalo kulitimiliza. Kiwango ambacho nimefikia sasa hizi, nimegundua kwamba Mungu anasema kwamba mimi siwezi tena kung'ang'ana na wanadamu. Siwezi kufanya nini? Kung'ang'ana. Kuna majira ambayo yanafika unampa mtu kile ambacho anakitaka. Kuna majira ambayo yanafika fanya nini? Hili ni kanisa pekee ambalo hatutapambana kwa ajili ya kuzuia watu wasioane. Hayo ndio majira ambayo nimeingia sasa hivi. Ninaamini kwenye ninachokifundisha, ninaamini kwenye nilichokiandika kwamba ndiyo njia ambayo ni sahihi kutoka kwa Mungu. Lakini utakapokuja ukaniambia kwamba nimemsikia Mungu, mimi ni nani wa kukataa? Mimi ni nani wa kusema hujamsikia? Nitakachokifanya, nitakifanya kile ambacho unakitaka. Hapo tuone matokeo mbele ya safari, kama ulimsikia Mungu ama hujamsikia Mungu.